Kilinge, habari za siku?
Mambo vipi ndugu? Safi, kwema bwana.
Ndio, unasemaje hapo?
Safi, shwari kabisa.
Na kuona umejiandaa vizuri na hamasa na timu yako na mmeshapata fursa ya mashabiki wenu kuwapeleka uwanjani bure.
Eh.
Hii unaichukuliaje na watu jinsi walivyoichukulia kwamba wamedauti kwamba Yanga walichokifanya si kitu kizuri?
Eh, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuamka salama leo siku ya Ijumaa na tumeenda msikitini na tumerudi hapa, tuko ofisini na tunafanya uratibu wa wanachama na mashabiki na wapenzi wanaotaka kwenda uwanjani. Mimi nasema kwanza alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu viongozi wanatujali, mashabiki wanawajali, wapenzi wanawajali wanachama wao. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanachokosea au waandishi wa habari wanachokosea. Unajua kila jambo sasa hivi ambao wanataka kulitoa Yanga wameshakaa wao, yani ni kudauti, kutafuta, yani sio negative, positive ni nini? Yani kutafuta yale mabaya tu na kitu ambacho kilichokuwepo. Leo unasema Yanga kwamba wameipozesha mechi ambayo na Mamelodi, ambao mechi nzuri na mechi ngumu na mechi ambayo watu wengi wataiangalia, wao wameifanya kuwa bure, wanaishusha brandi. Unaona bwana, waangalii mapato. Kwa maana hiyo, wewe ukienda kwenye mpira ukitaka uangalie tu mapato, hiyo ilikuwepo Yanga ya zamani. Sawa eh? Leo hivi mimi nataka niwakumbushe jambo moja. Wakisema kwamba Yanga hawana maana, basi hawa watu waandishi wa habari wachukuliwe hatua wakati mwingine, kwa sababu wanamvunja nguvu mama yetu. Unaona bana, mama yetu, rais wetu anamvunja nguvu kwa sababu yeye aliwe kuweka pale, akanunua tiketi zote timu ya taifa akaambia bure. Sasa je, alishusha brand nani Taifa Stars au alidharau Tanzania? Kwa sababu gani kiingilio ameweka bure? Sasa leo unakuja wewe tena Yanga wanaweka kiingilio sio kwa tena, kwanza sio bure, ni kiingilio tayari kimeshalipiwa, ila wanachama waende uwanjani. Unaona bwana, kama Taifa Stars alilipia mama akasema wananchi wangu waende wapi? Uwanjani. Na hii hapa Yanga Afrika imelipia wanachama wake na mashabiki na wapenzi waende wapi? Uwanjani. Sasa wao wanasema Mamelodi ni timu kubwa, sawa, ni ambayo ni mechi ambayo yenye kuangalia watu wengi, ambao huwezi kushusha brandi kwa mtindo huo. Mamelodi waliwahi kuweka kiingilio bure, unaona bana, mechi kitu kama na Wydad hivi, sawa. Je, wao walishusha brandi? Wao walishusha brandi kwa brandi chini. Sasa hawa ni waandishi wa habari nayo mimi wale wanele wa mtuka, wanayekunywa pombe bila kujitambua. Hawa ndio wanayekunywa pombe bila kujielewa, na waandishi wa habari wapuuzi ndio kama hawa. Hawa wapuuzi wanatuharibia mpira wa Tanzania. Yaani kila anachotaka kukifanya Yanga wao wanaangalia hawaweki positive. Wao wanaweka nega sijui kitu gani sijui. Yaani kila anachofanya Yanga wao wanaangalia, yani ni mabaya tu kwenda mbele. Sasa leo mchezo wa madunduka wa Simba utaasili nini na bure ya Yanga? Au utaasili kitu gani wapenzi wa Yanga kuwa yani wawashushe huku Simba? Simba ni taasisi, Yanga Afrika ni taasisi. Kila taasisi inaendeshwa kwa mipango yake na mikakati yake. Kila taasisi inaendeshwa kwa utaratibu wake na vyanzo vya pesa vya kupata. Simba wamejiona wao vyanzo vyao wanavyo wao wenyewe, na Yanga Afrika wanao wao wenyewe. Iwezekani mtoto wako wewe na kwangu mimi, au familia yako wewe na kwangu mimi. Unaona bana, unachokula wewe kama unakula pilau basi mimi nile ile pilau, au unakula biriani basi mimi nikila ugali onekane mimi nafanya makosa. Kwa sababu ipi mimi nakula ugali? Au mimi pesa ninayo nakula ugali, inaonekana kwa sababu gani pesa unayo nakula ugali, na ugali ni chakula. Kwa maana hiyo kupanga ni kuchagua. Yanga Afrika tumepanga hivyo, viongozi wetu wamepanga hilo, kuwahurumia mashabiki wao na wapenzi wao na wanachama wao na wadau, na kuwapa hela ya futari. Hii ni hela ya futari, kwa sababu wewe kama ulitaka kwenda pale kiingilio shilingi 5,000 mpaka nauli unapotokea, sawa, shilingi 8,000 10,000 umetumia kwa hapa Dar es Salaam, unaenda uwanjani, ile hela wewe utatumia shilingi 3,000 tu ya nauli yako au 2,000 kwa hapa Dar es Salaam. Kiingilio kule ni bure. Ina maana yake wewe wamekusaidia uende kanunue nini futari, au uende kanunue nini daku, kwa sababu mpira utaisha kwenye saa 6 kasoro, unarudi kule. Ina maana ni kipindi cha kula nini? Chakula daku. Na usafiri mgumu. Unaona Ally Kamwe jinsi alivyosema. Amesema usafiri mgumu ambao muda unaoisha ni muda mbaya, ni muda mbovu. Unaona bana, ni saa 6. Ina maana katika usafiri wa jumuiya wa public itakuwa umefanyaje? Umeruhusu watu wamelala. Itakuwepo ni usafiri wa kufanyaje? Wa kukodi. Ina maana hela ile Ambao ulikuwa unatakiwa wewe ukalipe uwanjani, ndio inabidi ukafanyaje? Uende ukakodi pikipiki, uende unakokaa, uende ukakodi Uber, uende unakokaa. 5,000 inakufikisha, shilingi 7,000 inakufikisha, 10,000 itakufikisha. Sasa leo hivi anaibuka mzee wa Jambia, anaibuka huyu sijui anamuita nani, yani huyu wa Mtwara sijui anamuita Jemedari, sijui kuna nani sijui, yani EFM wote unaona bana, wao ni kazi kuiponda Yanga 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 Yanga, yani kila siku ni kuiponda engineer anachokifanya, kuiponda Yanga, kuiponda kila muda. Sasa hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Wakae waangalie. Sisi tunashukuru sana uongozi wetu, na sisi huku kwenye matawi tunafanya kile tunavyojua, kile tunavyoweza. Wanachama waende uwanjani na mashabiki na wapenzi. Ikiwa ambao uongozi wako umenunua tiketi zote za mzunguko, wewe unashindwa nini nauli shilingi 2,000 tu kwenda uwanjani? Au unashindwa vipi nauli shilingi 3,000? Kama una basi mshike mwenzio, muombe nauli nyumbani, mfanyeje, muende. Ni kiingilio kule, ni usafiri wako kukufikisha wapi? Uwanjani. Wewe unaenda kuangalia Bandaumiza, unaona bwana, kiingilio shilingi 1,000. Unaenda kuangalia Bandaumiza, kiingilio ni shilingi 1,000. Alafu utakunywa soda umo umo, umeelewa vizuri? Sasa ile hela kwa ajili gani wewe usilipe katika gari ukaondoka ukaenda kule ukaongezea nguvu wa nani wachezaji wetu, ukaongezea hamasa wachezaji wetu wa jinsi ambao wanapotaka kutuona sisi tumejaa uwanjani, ndio jinsi wanapotaka kuona nguvu zao ziko vipi, kwamba wote unaona bwana wanataka magoli. Tumewaita wameitika, tumekuja uwanjani, hawa wanachotaka ni furaha tu. Na ukiangalia mechi na Azam sisi tumefanyaje? Tumepoteza. Ina maana kama tumepoteza hii mechi tunataka nini? Tunataka furaha na tunataka tupate matokeo. Yaani hatuna jinsi. Hii ni kupata matokeo do or die. Unaona bwana, iwe jua iwe mvua, ni do or die. Sasa hawa wanayebeza mwandishi wa habari katika hivi vitu kusema Yanga wameipozesha game, watuachie sisi wenyewe. Watuachie sisi wenyewe. Sisi tajiri wetu hana shida ndogo ndogo, na hawezi kuifanya mechi ya Yanga eti kuwa ile hela siku moja pale ndio iwe hela kuiendesha klabu milele na milele. Unaelewa vizuri? Walipokapanga kwamba Yanga Afrika msimu huu bajeti yao ni bilioni 20. Umeelewa vizuri? Walipanga ile bajeti, maana yake pesa vyanzo vipo na pesa ipo, sio kutegemea kwenye geti. Umeelewa vizuri? Huo ulikuwa mpira wa zamani, ndio ni chanzo kikubwa, sawa, kuingia uwanjani na mashabiki na tiketi za msimu, hata Ulaya ndio iko hivyo, lakini unaelewa vizuri, kwa nikafanya mechi zote. Sasa leo naibuka mwandishi wa habari Huruma, yule anayekaa Majohe huko, mwandishi wa habari anayepanda daladala tu, hata gari hana. Maana yule mwandishi wa habari hata mkokoteni. Wewe waandishi wa habari wote sasa hivi, wachambuzi wakubwa wote sasa hivi wana mikokoteni ya kutembelea. Hata basikeli huna bwana. Unakaa nyumba dada, anakaa nyumba dada yake tuko mpaka leo. Unaelewa vizuri? Kwa maana yeye anaibuka mtu kama anakuambia eti mechi ya EF ni bora, ni bora kuliko mechi ya Yanga Afrika na Mamelodi kwa sababu kuingia bure. Au wamesahau TP Mazembe na Yanga Afrika kuweka kiingilio bure. Waliweka, Manja aliweka. Je, tunakuja tena Taifa Stars sawa na Senegal ya kina bibi nani, kina Diouf, kina Fadiga, kina Kamara, unaona bana, kina Papa Diop, unaona bana, kina Henri Kamara kule Mwanza kiingilio ilikuwa bure, unaona bana, Manji aliweka kiingilio bure kule. Sasa ina maana unasemaje? Alishusha ile mechi na ilikuwepo ndo wale mabingwa ambao walifika robo finali, walimtoa Senegal, sawa, kombe la dunia. Walikuwepo wana, yani ni bora kizazi kile ambacho ni bora cha Senegal ambacho nilichokiona mimi. Yaani sijui huko nyuma huko miaka na 30 sijui na ngapi huko sijui mimi. Lakini kile kizazi ni bora, lakini kiingilio waliweka bure pale Taifa Stars. Je, walishusha thamani Senegal? Ilikuja pale. Sasa je, ilikuja hapa hapa Taifa na mechi na Uganda, kiingilio ilikuwa bure. Sawa. Ikaja tena hapa mechi hapa, mama akanunua tiketi hapa, kiingilio bure. Sasa leo hii ni sasa kutokana na rais.